Na kushukuru sana, tuondoke huko sasa turudi katika nafasi yenu kama Azam FC ambao mnakabiliwa na mchezo mgumu kabisa, kombe la FA dhidi ya Simba. Nimesema mgumu sio kwa maana kutisha, lakini pia ni utakuwa mgumu, pengine unaweza ukathibitisha hicho. Unawaambia nini wana Azam kuelekea katika mchezo huu ambapo na nafasi hiyo ya kufanya vizuri angalau mchukue basi hata kombe la Azam?
Ni kweli mchezo mgumu, sio mchezo rahisi unapokutana na hizi two big team Tanzania, haijawahi kuwa rahisi. Lakini hata ingekuwa sio na timu ya Simba, ingekuwa timu nyingine yoyote pia sio mchezo rahisi, kwa sababu ni nusu finali. Inapokuwa tayari ishakuwa nusu finali sio mchezo rahisi. Lakini kwa mara tatu mfululizo tunaenda kucheza nusu finali ya FA Cup. Tulicheza nusu finali mwaka jana na Coast kule Arusha, lakini mwaka juzi pia tumecheza na Simba hao hao nusu finali Songea. Hii ni mara ya tatu mfululizo tunaenda kucheza nusu finali ya Azam Sports Federation Cup. Lakini mara hii tunaenda kucheza na Simba tena, ambao mwaka juzi tumecheza nao nusu finali kule Songea, wakatufunga goli 1-0. Hatukuweza kufanikiwa kwenda finali. Lakini kiu yetu kubwa sasa safari hii kwenda sasa finali, kwa sababu mara tatu mfululizo tunaishia kwenye nusu finali. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwasisitiza mashabiki wetu waweze kutusapoti na wafike Mwanza, Mtwara, lakini pia mashabiki wetu waliokuwa Mtwara. Tuna mashabiki wengi Mtwara ambao waje watusupport ili tuweze kuwa nao bega kwa bega, tuweze kuwafunga Simba na kwenda finali.
Inakuwa ni mchezo wa aina gani unapokutana na timu ambayo inafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, ambapo Simba imetoka kumfunga bingwa mtetezi wa klabu bingwa Afrika Wydad Casablanca?
Itakuwa mechi rahisi kama nilivyokuambia mwanzo, ni mechi ngumu, lakini pia hizi klabu mbili sasa hivi zinavyoshiriki mashindano ya kimataifa zinacheza kwenye level kubwa kuliko yetu ya ndani. Kwa hiyo kila wanavyocheza kwenye zile mechi zao za kimataifa, wakija huku wanakuwa wamegain kitu fulani ambacho sisi huku tunaocheza kwenye ligi ya ndani tu hatukipati. Kwa hiyo Simba na Yanga wako kwenye level kubwa hivi tunavyozungumza, lakini mpira hauna hivyo. Tunaenda kupambana sisi kama Azam FC, tunajipanga kwenda finali ya Azam Sports Federation Cup.
Ipi tofauti ya kukutana na Simba na Yanga kwa upande wenu Azam?
Kiukweli wote ni wakubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania. Mimi siku zote nimekuwa nikiwa respect timu hizi kubwa mbili, siwezi kuwa underrate kwa sababu zimeshakuwa kwenye mpira wetu wa Tanzania kwa muda mrefu. Sisi bado hatuko muda mrefu kama wao, na wapa heshima yao, lakini tunapokuja kwenye dakika 90 nadhani wenyewe msimu huu wameona haijakuwa rahisi kwao. Tumewafunga Simba mara moja, tumetoka suluhu mara moja na Simba, tumetoka suluhu na Yanga mara moja, tumefungwa na Yanga na haikuwa mechi rahisi. Kwa hiyo umma wote wa Tanzania wanaopenda mpira watakuwa mashahidi, wameona namna gani tumeleta ushindani kwenye mechi zote nne tulizocheza na Simba na Yanga. Kwa hiyo na hii nayo tunaenda haitakuwa mechi rahisi. Tunajipanga vizuri na wao wenyewe wanajua haitakuwa mechi rahisi.
Kwa kumalizia, unaonekana kama mmetupa shuka kwenye ligi kuu Tanzania bara. Unafikiri kwa nini mmekwama na mlikuwa mmeanza vizuri mwanzoni mwa msimu usio?
Mathematically sasa hivi tunavyozungumza hatuwezi kuwa tena mabingwa. Tunachogombania sasa hivi ni nafasi ya tatu. Watu wanaweza kusema kwa nini kila siku, kwa nini kila siku? Lakini kwa nini kila siku, kwa nini kila siku Simba na Yanga hazijawahi kufa. Zipo kwenye ligi yetu. Sisi tunavyojipanga kwenye kila msimu, na nyinyi mashahidi mmeona tumejipanga vizuri msimu huu, hata msimu uliopita, lakini Simba na Yanga nao hazijalala, nazo zinajipanga. Kwa hiyo unavyokuwa una malengo yako mwanzo wa msimu, kuna changamoto nyingi zinaweza kutokea. Vile vile tunaendelea sasa hivi kupigania nafasi ya tatu, ndio kilichoko mbele yetu, tunaenda kukipambania hicho hicho kwa wakati huu. Lakini kama tulivyoongea mwanzo, tunayo nafasi nyingine ambayo ipo karibu sana kuliko ya kwenye ligi ya kubeba taji. Kwa hiyo iliyopo karibu kwetu ni Azam Sports Federation Cup.
Asante na nikushukuru sana.
Asante sana.